Kijamii. Na huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya saratani hii leo, ushauri umetolewa kwa wanawake kufanya vipimo vya mapema ili kujua hali zao, iwapo watapatikana na dalili za saratani waanze kupokea tiba. Wizara ya Afya imeelezea juhudi za serikali kupunguza gharama ya matibabu ya saratani ambayo kwa sasa ni ghali mno. Maadhimisho ya siku ya saratani yalifanyika katika kaunti mbalimbali nchini, huku waathiriwa wakitoa jumbe za matumaini kwa wale ambao wanaugua ugonjwa huo. Noel Nabiswa anaarifu zaidi.
Tom Mugambi ni mzee wa umri wa miaka 104. Hapa anasherekewa na hospitali ya Meru Hospice, si tu kwa siku yake ya kuzaliwa, bali kwa miongoni mwa watu wakongwe zaidi Meru waliopona kutokana na saratani. Alikuwa na saratani ya tezi dume. Hafla hii ilikuwa sehemu ya uadhimisho ya siku ya saratani ulimwenguni. Sherehe hizi ambazo huadhimishwa kila tarehe 4 mwezi wa Februari kila mwaka, lengo kuu likiwa ni kutoa uhamasisho zaidi kuhusu gonjwa hili sugu. Gladys Msee, mmoja wa wasimamizi wa hospitali hiyo, alisema kuwa kwa miaka 20 iliyopita hospitali hiyo imetoa huduma kwa zaidi ya wagonjwa 5,000 wa saratani kutoka Meru na kaunti jirani.
Mgonjwa yule wetu mdogo ako na mwaka 1 na miezi 6, na yule mzee sana ako na miaka 104, na ndiye huyu mnaona siku ya leo tunasherehekea World Cancer Day. Na World Cancer Day tuko na unique theme ambayo inasema United by Uniqueness. Na kwa hivyo tuko hapa kusherehekea na tukaonelea ni mzuri tusherehekee mgonjwa wetu yule mzee sana.
Katika hospitali ya chuo kikuu cha Kenyatta, maadhimisho ya siku hii yalihusisha vipimo vya bila malipo kwa wanawake. Akizungumza wakati wa maadhimisho hayo, afisa mkuu mtendaji wa hospitali hiyo Zainab Gura alisema kuwa shughuli hiyo itasaidia kina mama kujua hali yao na kuimudu.
That all our patients' journeys are unique. They all have their unique experiences, unique challenges, but we all recognize that our effort towards fighting cancer is collective.
Margaret Kamau, mmoja wa waathiriwa, alielezea changamoto alizozipitia alipogundua ana saratani ya matiti mwaka wa 2016.
It was difficult. Tulikuwa na bwanangu, sisi wawili tulianza kulia. Mtoto amefanya class 8, mwingine amefanya form 4, na ni mimi nimegonjeka.
Wizara ya Afya iliahidi kushughulikia suala la uhaba wa dawa kwa wagonjwa wa saratani na pia kupunguza gharama ya matibabu kwa ugonjwa huo.
We're in the process of reviewing the oncology benefit package so that we can be able to even cover them even more. In addition, we also have the emergency and critical and chronic illness fund under Still SHA.
Noel Nabiswa, KTN.